Na kumeweza kutokea taarifa moja ambayo imezua gumzo kubwa sana huko nchini Uingereza, ambapo polisi afutwa kazi kwa kumshika mtoto makalio. Sasa hii imekuwaje? Afisa wa polisi wa Metropolitan huko Uingereza aitwaye Rose Benson amefutwa kazi na kufungiwa kutofanya kazi ya upolisi kwa maisha yake yote baada ya kubainika kuwa alimshika makalio mara kadhaa mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 12 kati ya mwezi Aprili na Agasti 2018 akiwa nje ya majukumu yake ya kikazi. Sasa uchunguzi umeweza kufanyika. Uchunguzi wa nidhamu uliofanywa na polisi wa Metropolitan ulionyesha kuwa alikiuka viwango vya kitaaluma vya maadili ya polisi katika vitendo hivyo vilivyokuwa na mwelekeo wa kingono. Hivyo akafutwa kazi mara moja tu siku ya Ijumaa baada ya uamuzi wa kamati ya nidhamu kutolewa. Sasa afisa mkuu wa polisi Will Lexton Jones aliunga mkono uamuzi huo na kusema kuwa Benson alionyesha utovu wa nidhamu uliokithiri na kuongeza kuwa hatua hiyo ni onyo kwa maafisa wengine wanaoshindwa kufuata maadili na kufikia viwango vya juu vya uadilifu ambavyo watu wanavitarajia kutoka kwao. Sasa hii inakuwaje ikiwa ni jeshi la polisi ikiwa ni kioo cha jamii, na hiki kioo cha jamii kinaonyesha taswira mbaya zaidi? Kwako wewe msikilizaji, wewe kwa mtazamo wako unalionaje swala hili na umeweza kupata picha gani na umefikiria nini haswa kuhusiana na hili swala, kuhusiana na hii habari ambayo imezua gumzo huko nchini Uingereza? Jina langu ni Angel Godbless. Dondosha komenti zako hapo na itakuwa vizuri sana, kwa sababu sisi ni watu wa moja ambao tunaishi katika jamii na jamii ni sisi. Je, unafahamu chifu wa kwanza mwanamke hapa nchini Tanzania? Basi baki na mimi ili niweze kukufahamisha zaidi. Katika historia ya Tanzania, wanawake wengi sana wameandika historia, lakini ni wachache mno wanaoweza kulinganishwa na Mwami Nterea Ntare ambaye alikuwa chifu wa kwanza mwanamke katika jamii ya Wanyambo. Kiongozi huyu alizaliwa karne ya 19 katika mji wa Ngara mkoani Kagera, ambapo aliishi katika mazingira magumu sana lakini ya kihistoria. Terea alijulikana kwa ujasiri na uwezo wake wa kuongoza jamii yake katika nyakati za changamoto. Alikuwa na jukumu muhimu sana katika kupigania haki na usawa, akisimamia dhidi ya unyonyaji wa wanawake katika jamii. Katika kipindi hicho chote, wanawake wote waliokabiliwa na vikwazo vingi sana, lakini Terea Ntare alionyesha kwamba wanawake kuwa viongozi bora zaidi. Katika utawala wake alifanya kazi kubwa ya kuboresha elimu na afya kwa jamii yake. Alishiriki katika kuanzisha shule za msingi na vituo vya afya, jambo lililosaidia kuboresha maisha ya wanawake na watoto. Mwami Terea pia alihamasisha wanawake kuwa na sauti katika maamuzi ya kisiasa na kijamii, jambo ambalo lilileta mabadiliko makubwa sana katika jamii hiyo. Ingawa Terea Ntare alikumbwa na changamoto nyingi, alikataa kukata tamaa. Aliendelea kuwa mfano wa kuigwa kwa wanawake wengi, akiwatia moyo kujiamini na kushirikiana katika masuala ya umma. Historia yake inakumbukwa hadi leo na inatoa mwanga wa kizazi kipya kuhusu umuhimu wa ushirikishwaji wa wanawake katika uongozi. Mwisho wa siku, Mwami Terea Ntare si tu kiongozi, bali ni ishara ya nguvu ya wanawake katika jamii. Historia yake inatufundisha kuwa uongozi haujategemea jinsia, bali ni uwezo wa mtu kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Kazi yake inasalia kuwa mfano wa kuigwa katika nyanja zote za maisha, ikiwa ni pamoja na siasa, elimu na maendeleo ya jamii. Na huyo ndiye aliyekuwa chifu wa kwanza hapa nchini Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Mwami Terea Ntare.